Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mheshimiwa Almasi Athumani Maiga nishakutaja. Mheshimiwa Ravia Darus Faina atafuata. Yaya Kuibiega.
Yaya Kuibiega. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mimi leo nifuate mwongozo wako, ushauri wako kwamba uongee jambo moja linaeleweka. Leo mimi Mheshimiwa Spika, nataka kuongelea sekta ya ulinzi binafsi. Mheshimiwa, sekta ya ulinzi binafsi hapa imeanza mwaka 1980 na kampuni mbili, na ilianzishwa na Mheshimiwa Rais aliyekuwa madarakani kwa kumuita IGP kwamba sasa tunarudisha makampuni yote na mali zote za wenyewe, hatuwezi kuendelea kuzilinda na mgambo au jeshi la polisi. Kwa hiyo ikaanzishwa makampuni mawili Group 4, na bahati nzuri sana IGP alikuwepo akaomba share kwenye Group 4. Lakini pia Ultimate Security nayo pia Commissioner Polisi Rashidi akaomba naye awe kwenye group hilo. Sasa leo tuna makampuni 3,500 yameajiri askari walinzi 500,000. Jeshi la polisi hawazidi 60,000. Kwa sehemu kubwa ya ulinzi nchi hii inafanyika na sekta ya ulinzi binafsi. Lakini Mheshimiwa Spika, hakuna GN wala sheria wala mwongozo wowote ulioanzisha sekta hii nchini. Na sekta imeendelea kukua. Matokeo yake mambo mabaya sana yanafanyika kwenye sekta hii. Lakini pia serikali inakosa kodi, haina orodha kamili ya makampuni, idadi ya makampuni, kwa sababu hakuna mwongozo wote duniani. Mheshimiwa Spika, mimi na sheria tatu hapa za sekta ya ulinzi binafsi tulikoiga sisi: Private Security Industry Act, lakini tuna sheria ya Commonwealth, hii ni ya Jumuiya ya Madola, sheria ya sekta ya ulinzi binafsi. Lakini kuna sheria nyingine muhimu sana inaitwa Data Protection Act ya sekta ya ulinzi binafsi. Lakini pia kuna sheria nyingine Regulatory of Investigatory Power Act. Zote sheria tatu zinadhibiti makampuni ya ulinzi kwa sababu yanalinda raia na mali zao, lakini wana silaha. Sisi sekta ya ulinzi binafsi hapa nchini imesaidia kueneza silaha nchi nzima, shotgun, na udhibiti hakuna, kwa sababu makampuni haya yalipoanzishwa mwaka 1980 na jeshi la polisi, viongozi wote wa polisi wana makampuni ya ulinzi yote. 75% makampuni ya ulinzi nchini yanaongozwa au yanadhibitiwa ni ya makampuni, ni ya polisi. Na matokeo yake polisi hawa viongozi waliokuwa na uwezo mwaka 1980, miaka 40 baadaye wamezeeka au wamefariki. Makampuni haya sasa yanaendeshwa na watu ambao hawana uwezo wowote, yamerithiwa kama mali ya mtu binafsi. Watoto wamerithi, wake zao wamerithi na ndugu zao wamerithi. Mabunduki yako uvunguni. Hivi karibuni mimi nilikuwa, naomba nitaje masira yangu pia, nilikuwa mwenyekiti wa sekta ya ulinzi binafsi. Tulianza chama ili kuweza kujicontrol sisi wenyewe. Nikamsaidia Mheshimiwa IGP Mwema kuanzisha at least kanuni ndogo ndogo ambazo sio sheria wala hazipo kwenye sheria yote. Leo hii makampuni haya yana hasara huku na huku. Kwanza makampuni yenyewe haya baada ya miaka 40 na kurithiwa na watu ambao hawana taaluma, yanaendeshwa na yanapata mambo yafuatayo kama changamoto. Kwanza, askari wanaiba mali za watu ambao wanawalinda. Mnakumbuka kesi ya Kasusura aliyetuma kwenda kuchukua milioni 2 dola akatoweka nazo. Lakini pia wizi wa mishahara ya benki NMB, walitumwa wagawe hela ya walinzi, wakavua nguo pale Kawe, wakachukua hela, wakaacha silaha na kila kitu. Lakini vile vile wizi wa CRDB Azikiwe mabilioni, lakini wizi wa benki kule Moshi mabilioni. Lakini pia walinzi wanakufa na hakuna uhakika na hawapati haki zao. Temeke NMB ilivamiwa, kulikuwa na polisi na kampuni za ulinzi binafsi, mlinzi wote wakafa. Huyu polisi wa cheo cha chini akazikwa na bendera ya taifa, na huyu mlinzi aliyekuwa sergeant wakati anastaafu akazikwa na kawaida kabisa. Hii sio haki. Lakini vile vile walinzi wote waliopiga risasi majambazi Wameshtakiwa kwa mauaji pale Tabora. Majambazi yanataka mbake mtoto mdogo, samahani lugha chafu, wanataka mbaka mtoto wa kike, polisi yule mlinzi amekamata silaha, wanamsukuma, mwisho akafyatua risasi, baadaye amekamatwa kwa mauaji, naye yuko kazini kwa sababu hakuna sheria. Mheshimiwa Spika, haya naweza kuyasema kwa uchungu sana. Sheria, mimi nilipoingia madarakani nikitoka sekta ya ulinzi binafsi, nimeleta sheria, mswada wa sheria binafsi hapa. Jeshi la polisi wakasema, serikali ikasema italileta. Leo hii hakuna chochote kilichokuja bungeni. Sheria itaanzisha mamlaka. Mamlaka inaitwa Private Security Industry Authority kama EWURA, TCRA na kadhalika. Ndivyo iliko toka duniani kule. Hiyo mamlaka itakuwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, sio jeshi la polisi. Lakini polisi hawa wanashindwa kuleta sheria hiyo kwa sababu sasa wenyewe ni wenyewe, watajisimamia wenyewe. Lakini limezuka jambo jingine mheshimiwa, ambalo linasikitisha sana, kutokuwa na mamlaka yoyote. Tunakosa local content kwenye migodi au kwenye mashirika makubwa ya kidunia kwa sababu hatuna viwango. Makampuni ya Tanzania hayana viwango, hayana cheti wala hayajapangiwa kiwango gani. Tuchukue zabuni itangazwa ya kujenga barabara, si lazima mtu wa civil ndo aje akoti kule na ufundi wa umeme naye anakoti kwenye barabara. Tunatangaza kazi 10 zabuni ya ulinzi, wanakoti makampuni yote. Kumbe kwenye sekta hii kuna manned guarding, kuna mitambo, lakini kuna upelelezi, lakini vile vile kuna wanaosindikiza mali wanaitwa CIT. Sasa inatangaza zabuni, vurugu tupu, hakuna ni ya nani hiyo zabuni. Kumekuwa na mamlaka itapanga kwanza kazi hii daraja la ngapi. Tunapotangaza kazi ya ujenzi wa jengo hili tunasema mkandarasi daraja kadhaa. Makampuni hayo kwa yalikotokea yana madaraja la kwanza mpaka la saba, lakini pia yana taaluma. Hapa tunaenda fujo tu. Hivi karibuni Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na usemi auxiliary police. Wanasema haya makampuni yote ni auxiliary police, yanaweza kuwa sio kweli. Auxiliary police ni watu wengine na sekta ya ulinzi. Lo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja hii. Nitaandika.
Asante sana Mheshimiwa Almasi Maige.